Namna ya kufanya mapenzi na mwanamke ambaye hana hisia na wewe. Ni muhimu sana kutambua kwamba kwa sisi wanaume, kwa sababu ni watu ambao tunapenda kutamani kila mwanamke, lakini tunafahamu kwamba sio kila mwanamke au wanawake asilimia kubwa huwa watamani tamani kwa wanaume. Kwa hiyo inaweza ikatokea ukawa umempenda mwanamke au umemtamani mwanamke na akawa na hisia anaweza kufanya mapenzi, lakini kuna namna ya kuweza kufanya mapenzi na mwanamke ambaye hana hisia na wewe kabisa katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba endapo kama upo katika mahusiano au umemtamani mwanamke lakini unaona kabisa hana hisia na wewe, kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya ambavyo vitakusaidia sana wakati wa kufanya mapenzi, na hata kama huyo mwanamke akawa hana hisia na wewe akaanza kukupenda kwa sababu ya kufanya na wewe mapenzi na ukamfurahisha. Kwa hiyo kuna mambo au kuna namna ya kuweza kufanya mapenzi na mwanamke ambaye hana hisia na wewe kwa wewe mwanaume. Yaani mfano mimi naweza nikatokea mfano mimi nikampenda mwanamke lakini huyo mwanamke hana hisia na mimi. Kuna vitu ambavyo kama itatokea akaamua kunipa kitumbua, kuna namna ambavyo unatakiwa au kuna namna ambayo nitaifanya ambayo itamfanya mwanamke kunipa kitumbua halafu akasema hata kama nilikuwa simpendi, akaanza kunipenda kwa sababu ya kupata raha wakati tunapokuwa au wakati tulipokuwa tunafanya mapenzi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo au kuna namna ya kufanya ili uweze kufanya mapenzi na mwanamke ambaye hana hisia na wewe. Jambo la kwanza kabisa ni kwamba hakikisha unampapasa mwanamke katika sehemu mbalimbali. Unajua mwanamke au kila mwanamke ana sehemu ambayo inaleta hisia kali zaidi. Kwa hiyo kwa sababu wewe huyo mwanamke hajakupa nafasi ya kukupenda au hana hisia na wewe, ni ngumu sana kuweza kunyegeka haraka kwa sababu hana hisia na wewe. Kwa hiyo unatakiwa wewe mara ya kwanza kabisa hakikisha unapapasa katika sehemu mbalimbali ambazo zinaweza zikampa hisia tofauti tofauti, au sehemu ambayo unaweza kubahatisha ukajua ni sehemu fulani ambayo na mwanamke anapata hisia. Kwa hiyo hakikisha unapapasa katika sehemu mbalimbali ya mwili wa mwanamke ili uweze kubahatisha sehemu ambayo mwanamke huyo huwa anapata hisia. Na pia jambo la pili ni kwamba endapo kama utabahatika kuweza kujua sehemu ambayo mwanamke huyo anapata hisia, ni kwamba kazania pale pale, usianze kuingiza muogo katika kitumbua. Kazania pale pale kumpapasa, aidha mfano ni kitumbua ndiye anapata hisia, aidha ni kitovu, aidha ni nyayo za miguu, aidha ni uti wa mgongo. Kama ni sehemu hiyo, basi utahakikisha unakazania pale pale mwanamke mpaka uone kabisa amenyegeka kweli kweli. Kwa hiyo hakikisha unafanya hilo jambo. Na pia jambo la tatu ni kwamba puruzisha muogo katika kitumbua cha mwanamke ili aweze kunyegeka zaidi. Yaani baada ya kujua sehemu ambayo mwanamke anapata hisia, unapoipaka vizuri na baadaye ukashika muogo ukaburuzisha katika kitumbua, lazima mwanamke aanze kupata hisia kali zaidi. Na pia jambo la nne ni kwamba ingiza muogo kama hutaki. Yaani ingiza muogo kama hautaki. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litamfanya mwanamke aanze kupata hisia za kufanya, yani aanze kupata hisia za kufanya mapenzi na wewe, hata kama alikuwa hana hisia na wewe, lakini utaona kabisa anaanza kukupa ushirikiano. Na pia jambo la mwisho kabisa ni kwamba ingiza muogo ukiwa unakata kiuno. Hii pia ni mojawapo ya mbinu ambayo itamfanya mwanamke aweze kukupenda zaidi na kukupa kitumbua, kwa sababu atakuwa anapata msisimko mkali zaidi, na hata baada ya kumaliza kufanya mapenzi ataanza kukupenda kwa sababu umempa furaha katika mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kuna wanawake ambao unaweza ukawaforce kama atabahatika kukupa kitumbua, kama alikuwa na hisia na wewe, kupitia kufanya mapenzi akakupenda sana kwa sababu ya furaha ambayo au kwa sababu ya raha ambayo atakuwa amepata kwa kufanya mapenzi na wewe. Kwa hiyo endapo kama itatokea ukafanya mapenzi na mwanamke ambaye hana hisia na wewe, hakikisha unafanya haya mambo, haya mambo yatamfanya mwanamke aweze kukupenda zaidi. Na kama unahitaji ushauri pamoja na video za kufanya mapenzi, utalipia shilingi 10,000. Ni cheki WhatsApp kwenye namba 0713728736 ili kupata mafunzo zaidi pamoja na video ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Asante na.